Shirika la Reli Tanzania TRC limekamilisha ujenzi wa njia mbadala yenye urefu wa mita 660 eneo la Kidete mkoani Morogoro Machi 11 mwaka 2022 kufuatia kusombwa kwa daraja la njia ya reli kutokana na mvua iliyonyesha. Kazi hiyo iliyofanyika kwa takriban siku 12 imekamilika baada ya kusimama kwa huduma za treni za mizigo na abiria kuelekea mikoa ya Dodoma, Tabora, Mwanza, Katavi na Kigoma kupitia reli ya kati. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa ameeleza kuwa kukamilika kwa kazi hiyo ni faraja kwa shirika la reli na hivyo kurejesha huduma za treni za abiria hivi karibuni baada ya kufungua njia ya reli hiyo kwa kupitisha treni za mizigo.
Leo sisi kwa watu wa TRC au kwa watu wa reli ni siku ya furaha sana. Mjue kwamba karibu takriban siku 10 na tunazungumzia siku 12, 13 njia hii ilikatika. Na kilichotokea ni kwamba kwa mbali kidogo mnapoona kule lilikuwa daraja ambalo lilikuwa linapitisha treni yetu. Sasa hilo limechukuliwa na maji. Kwa sasa ikabidi sasa tujenge njia mbadala. Na huu ujenzi haukuwa rahisi sana kwa sababu ujue kulikuwa na maji yanapita hapo katikati. Kwa hiyo ilibidi sasa wa diverge kwanza mto uende sehemu nyingine, then waanze ujenzi unaoona ambao kwa test zilizofanyika tumepitisha treni ya kwanza ya kwenda chini, kwa maana ilikuwa na matupu, umeiona imepita. Sasa hivi umeona tena kuna treni nyingine imepita. Hii imechukua vifaa vya ujenzi wa daraja la Busisi. Kwa hiyo sisi ni furaha kubwa.
Aidha, mkurugenzi mkuu Kadogosa amesema licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa katika kazi hiyo, uhodari wa wataalamu kutoka shirika la reli Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya Yapi Merkezi ndio uliopelekea kukamilika kwa ujenzi huo kwa haraka.
Tatizo kubwa tunalolipata ni desiltation. Desiltation ni ile nini ile water bed inakuja juu, mchanga unakuja mchanga kule, kwa hiyo ile nini maji ile ardhi ndani ya mto inaanza kuja juu kwa sababu ya mchanga. Sasa ikianza kuja juu, maji yanapokuja hayana direction, yanaambaa kila. Kwa mfano kama unaangalia kwamba kwa nini limeanguka lile, kwa sababu daraja lilizunguka, kwa maji yakaweza kushusha. Kwa hiyo kilimo kinasababisha matatizo kwenye maeneo yetu. Yes, ni kweli kinasababisha. Na sio tu hapa, hata maeneo yetu katika ule mto mkubwa Mkondoa ule, unapokuta maji yametoka yamekuja kwenye reli, ni kwa sababu ya watu wanalima huko maeneo.
Hata hivyo, mkurugenzi wa miundombinu ujenzi Mhandisi Faustin Kataraia ameeleza changamoto kubwa katika ujenzi wa reli hiyo ni mto kuwa na maji mengi na hivyo kulazimika kuuchepusha kabla ya kuanza ujenzi.
Katika shirika la reli hatuwezi kukubali kukaa kwamba unasubiri daraja lijengwe miezi 8 mpaka 10. Kwa hiyo tunatafuta mchepuko wa haraka. Ndicho walichofanya wahandisi wetu walikuwa hapa site, kuhakikisha wanapata sehemu nzuri ambayo wanaweza wakachepusha reli, biashara zikaendelea, wananchi wakaendelea kusafiri wakati tunaandaa utaratibu wa kurudisha kwa kudumu.
Miongoni mwa treni za kwanza kupitia eneo la Kidete baada ya kukamilika kwa ujenzi ni treni iliyobeba vifaa vya ujenzi vya daraja la Kigogo Busisi mkoani Mwanza na treni iliyobeba shehena ya mafuta kuelekea nchini Uganda.
Tulikuwa na pressure kubwa kwa sababu ujue reli hii kwanza ndio inayohudumia standard gauge. Kuna ujenzi kule unaendelea Mwanza, kwa mizigo yote inapita kwenye reli hii. Lakini vile vile kuna mabarabara kule yanajengwa, simenti yake inapita kwenye reli hii. Watu wa Katavi, Kigoma, asilimia kubwa ya mizigo yao inategemea hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa sio swala ambalo kwa gharama yote lazima turudishe hiyo njia.
Kurejeshwa kwa mawasiliano ya njia ya reli katika eneo la Kidete ni hatua muhimu sana, kwani usafiri wa njia ya reli ya kati huchangia kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa vifaa vya ujenzi vya miradi mbalimbali ya kimaendeleo nchini.